Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu, tumaini letu.
Watu wanatakiwa kujua neno moja ambalo hilo neno ndio la kweli, kwamba Irani inapendwa na Mungu. Kwa habari ya vita hii iliyopo sasa hivi ulimwenguni kati ya Israeli na Marekani dhidi ya Irani, Irani inapendwa na Mungu, tena inabarikiwa na Mungu. Ndiyo maana Israeli na Marekani wanaadhibiwa. Hawaadhibiwi na Irani, bali Mungu anawaadhibu kupitia Irani, kwa sababu Irani inamvutia Mungu. Mtu anaweza kusema, kwa nini unasema hivi? Nasema hivi kwa sababu tunaangalia maandiko jinsi Mungu alivyosema, na tunaangalia kwa habari ya mwenendo wa vita hii na mwenendo na tabia ya Israeli na Marekani, tunakuja kugundua Irani inapendwa na Mungu. Irani inapendwa na Mungu kwa sababu mambo yale ambayo ilistahili Israeli kuyafanya na Marekani kuyafanya, anafanya Irani. Kwamba neno lile, amri za Mungu zilizotakiwa Israeli azitii na kuzishika na kuwafundisha wengine wazitii hizo, anafanya Irani, anafanya Urusi. Kwa hiyo unakuja kuona Mungu anaona wivu taifa ambalo linalozaniwa kwamba sio Wakristo wanashika amri za Mungu, Mungu wa Ibrahimu wanazishika. Damu ya Yesu Kristo. Neno la Mungu lililokuwa linatakiwa Israeli alishike, neno la Mungu ambalo Israeli wanatakiwa kulishika na kuwafundisha ulimwengu, Marekani anatakiwa kulishika kwa sababu ametangaza yeye ni Mkristo, taifa la Kikristo. Neno la Mungu ambalo anastahili kuwepo nalo halipo kwao, liko kwa Irani, liko kwa Urusi, ndilo analolifanya. Amri zile Mungu ambazo amezuia kabisa haya mambo yasifanyike ulimwenguni, anafanya Irani. Halionekani hilo neno kufanywa na Israeli au Marekani. Mungu anachukia machafu. Badala ya Israeli kuzuia uchafu, kuzuia machafu yote ambayo mambo ambayo Mungu hayataki, ndiyo yeye anayafanya, ndiyo Marekani anayafanya. Lakini ukiangalia upande wa Irani wanaodhaniwa sio Wakristo, ndio wanayazuia, hawafanyi. Wanafanya kama Mungu anavyotaka, wanafanya kama Yesu Kristo anavyotaka. Kwa hiyo Yesu Kristo anaona hata wivu, ni bora hawa sasa wanashika neno langu, ingawa wanaonekana sio Wakristo, lakini wana neno langu, wana amri zangu, wana neno langu, lakini sio Wakristo. Ndio hawa ni Wakristo, ni wacha Mungu, lakini hawana neno langu, wanaishi kwa maneno mengine. Yale ambayo mimi Kristo nayachukia yasifanyike kwa wanadamu, hawa ndio wanayafanya. Marekani ndio anayoyafanya, Israeli ndio anayafanya, lakini mambo yale ambayo mimi nayataka wayafanye hawayafanyi. Lakini nikiangalia taifa la Irani, mambo yale ambayo mimi nayataka dunia ifanye ndio anayafanya. Mambo ambayo nataka dunia wasiyafanye, Irani hayafanyi, anazuia. Sasa Mungu anaona hili taifa linanitii ingawa sio Wakristo. Ndio maana nasema Irani inapendwa na Mungu, na ndio maana Israeli anaadhibiwa, Marekani anawadhibiwa. Hawakustahili, hawakutegemea kama watapigwa na Irani kiasi hicho. Walitegemea vita itaisha tu siku mbili, tatu, nne. Irani ingawa anaonekana hana Kristo, lakini matendo yake yanaonekana na Kristo. Irani ni taifa la Kiislamu, linaonekana halina Kristo, lakini matendo wanayoishi nao hao watu ni tabia ya Kristo, ni tabia ya Mungu wa Ibrahimu. Lakini hawa wa Israeli na Marekani wanasema wao ni Wakristo. Sawa, Kristo alifika Israeli, na kwa jinsi ya mwili Kristo ni wa taifa la Israeli, lakini hawa wa Israeli hawaishi kwa tabia ya Kristo. Sasa tabia ya Kristo tunaiona Irani, ambao wao sio Wakristo. Amerika amejitangaza kuwa yeye ni taifa la Kikristo, Lakini tabia ya Kristo haipo kwao, bali tabia chafu ya kuzimu ndio inayoonekana kwao. Sasa hapa yupi ni mcha Mungu? Ni yeye anayejiita Mkristo pasipo tabia ya Kristo, huyo ndo mcha Mungu, au yule ambaye anayedhaniwa kwamba sio Mkristo na anaishi kwa tabia ya Kristo? Watu wanatakiwa kujua Mungu analipenda taifa la Irani. Mungu anaipenda Urusi. Kwa nini? Urusi anasema hapa uchafu hautaonekana. Hotuba za rais wa Urusi Vladimir Putin anasema dunia itabaki kama Mungu alivyotuumba. Mwanamke atabaki kuwa mwanamke na mwanaume atabaki kuwa mwanaume. Haya mataifa ya NATO yakiongozwa na Marekani na Israeli na Uingereza na Ujerumani na Ufaransa na mataifa yote na Ukraini, wao wanasema ni mataifa ya Kikristo, lakini wanafosi dunia tuwe na ushoga kinyume na mapenzi ya Mungu. Urusi anasema hii haitatokea katika taifa langu, hii haitakuwepo. Anasafisha uchafu wote, anauondoa. Anasema dunia itabaki kama Mungu alivyotuamuru kuwa, mwanamke ni mwanamke, mwanaume ni mwanaume. Lakini Amerika ndio anasapoti ushenzi, wanamvamia Urusi ili kumvunja mvunja, sera zao zipite duniani. Urusi anasema hapa tutabaki kama Mungu alivyotuumba. Irani anasema tutabaki kama Mungu alivyotuumba. Sasa unafikiria Mungu ampende yupi? Ampende huyu anayeitwa Mkristo pasipo Kristo, au ampende huyu anayezaniwa kwamba sio Mkristo lakini ana tabia zote na amri zote na sheria zote za Kristo? Ndiyo maana walipomvamia Urusi wamefeli. Taifa moja linapambana na mataifa zaidi ya 30, wameanguka. Kwa nini? Mungu hayupo kwao, ila Mungu yuko kwa yule ambaye anatetea amri za Yesu Kristo. Yuko upande wa Putin, yuko upande wa Urusi. Ndio maana vita imewashinda. Wanageuka, wanaenda kumvamia Irani. Irani walifikiri kwamba vita itaisha ndani ya siku moja, ndani ya siku mbili, ndani ya siku tatu. Wamekutana na kitu ambacho hawakutegemea kukutana nacho. Sasa Amerika ile iliyokuwa ina nguvu, ina kambi ya jeshi, inapigwa, wanakimbia na kambi zote zimezoofishwa zote. Kwa sababu gani? Mungu anaipenda Irani. Kwa sababu gani? Wana neno lake. Yesu hapendi ushoga, Irani hapendi ushoga. Kwenye kitabu cha Ufunuo ninasemaje? Anasema hivi, ninafurahia kwa sababu wewe unachukia tabia ya Wanikolao na mimi nazichukia. Irani anachukia tabia ya dunia, tabia chafu ya ulimwengu ambayo inasapotiwa na Israeli wenyewe na Marekani wenyewe na mataifa yote yaliyoko chini ya Marekani wanasapoti huo uchafu, tabia ya Wanikolai ambayo hiyo Irani anaichukia na Yesu Kristo anaichukia. Ndio maana ninasema Mungu analipenda taifa la Irani na ndio maana analilinda, analibariki. Na sasa walioonekana wana nguvu, wana uwezo wa kufanya chochote duniani, wanafika mahali wanakwama. Kwa sababu gani? Mungu analilinda lile taifa. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Watu wanatakiwa kujua, unawezaje kumlinda mtu ambaye hakutii, hashiki amri zako? Mungu anawezaje kumtetea mtu kama huyo? Mungu anasema mwanamke na abaki kuwa mwanamke, mwanaume na abaki kuwa mwanaume. Israeli anahamasisha, anafanya mikutano, anahamasisha uchafu ambao Yesu Kristo anauchukia. Marekani anayejiita ni taifa la Kikristo anahamasisha uchafu wa dunia. Sodoma na Gomora inatangazwa ipokelewe na ulimwengu. Sodoma na Gomora ambayo Irani anaichukia, Yesu Kristo anaichukia, Mungu wa Ibrahimu anaichukia, Irani anaichukia, Urusi anaichukia.
Alafu hawa wanaotaka Sodoma na Gomora iende mbele wanamvamia Iran. Wanachokutana nacho hawakukitegemea. Kwa sababu gani? Kwa sababu Iran hata kama sio Wakristo, lakini wanaishi kwa neno la Kristo analolitaka watu wote wawe nalo. Unajua kwa nini nasema hivi? Hayo ndiyo maandiko na huu ndio unabii. Kwa hiyo Marekani kupigwa sio kitu cha ajabu. Israeli kupigwa sio kitu cha ajabu. Kwa sababu gani? Irani kuwapiga hawa watu sio kitu cha ajabu, kwa sababu Mungu anawaadhibu Israeli, anamwadhibu Marekani. Ingawa ana nguvu, ana uwezo, lakini sasa anapigwa. Kwa sababu gani? Wao hawana Kristo, na amri za Kristo ziko kwa watu wanaoonekana kwamba hawana Kristo. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi ndio wanaeleza neno hili. Warumi 2. Tusome Warumi 2. Warumi 2 sura ya mstari wa 13 unasema hivi: kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria waifanyapo kwa tabia zao, wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia, na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe yakiwashitaki au kuwatetea. Katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu. Damu ya Yesu Kristo.
Ndani yetu tumaini letu.
Mtume Paulo anasema kwamba mwenye haki sio yule anayesikia sheria au sio yule anayesema ana sheria na haitimizi sheria, haishi kwa amri hiyo, bali mwenye haki kwa Mungu ni yule anayeifanya sheria. Yesu anasema usizini, usifanye ukahaba. Yesu anasema kwamba watu wasiwe mashoga. Wewe unasema una amri za Mungu na hauishi kwa amri hizo. Alafu huyo unayemshutumu kwamba hana Yesu Kristo anaishi kwa amri hizo. Mtume Paulo anasema huyu ndio mwenye haki. Wayahudi ndio wenye amri 10 za Mungu walioletewa Torati. Tunawajua ni wacha Mungu kwa sababu ni Mungu wa Ibrahimu amewapa Torati, amewapa Kristo. Lakini Wayahudi hawa hawaishi kwa kufuata amri za Yesu Kristo. Wanaishi kwa kufuata uibilisi, maneno ya kuzimu, uchafu wote ambao Kristo ameuonya, wao ndo wanaishi kwa hivyo. Alafu Irani anayedhaniwa kwamba hana Kristo anaishi kwa kulingana na Torati yao wenyewe, anaishi kulingana na Ukristo. Tabia zote za Kristo unazikuta ziko Irani, lakini huyu sio Mkristo, lakini anaishi kwa neno la Kristo, upendo, anakataa ushoga, anakataa usodoma na Gomora. Sasa nani mwenye haki kati ya hawa wawili? Biblia, Mtume Paulo anasema hivi, yule anayeitenda sheria ndio mwenye haki. Anayeitenda sheria huyo ndio mwenye haki. Anayeishi kwa amri ya Mungu huyo ndio mwenye haki, na sio yule anayesema mimi ni mcha Mungu lakini haishi kwa neno la Mungu. Huyo sio mwenye haki, na siku ya mwisho atahukumiwa. Wewe unajiita Mkristo, una amri 10 za Mungu, una amri za Yesu Kristo, unaijua tabia ya Kristo, sio ushoga, sio uchafu.
Alafu hauishi kwa tabia ya Yesu Kristo, unaishi kwa tabia ya Ibilisi, ingawa unaitwa Mkristo. Yesu Kristo anasema kupitia kinywa cha mtumishi wake Paulo, huyu sio mwenye haki. Alafu huyu anayedhaniwa yeye sio Mkristo, hamwamini Kristo, lakini maisha yake anayoishi, anaishi kwa amri za Kristo. Yesu anachukia ushoga na Irani anachukia ushoga. Yesu anachukia ushoga, Urusi anachukia ushoga. Huyu ndiye anayemtii Yesu Kristo, kwa sababu huyu sasa anaitwa mwenye haki. Ndani ya mioyo yake anayo amri ya Yesu Kristo, na huyu ndiye anayefaa sasa kuitwa mcha Mungu. Watu wanatakiwa kuelewa maandiko. Tusome mara moja zaidi tena Warumi sura ya pili hiyo hiyo mstari wa 25 anasema hivi: kwa maana kutahiriwa kwafaa kama ukiwa mtendaji wa sheria, lakini ukiwa mvunjaji wa sheria, kutahiriwa kwako kumekuwa kutokutahiriwa. Hebu angalia hilo neno. Kutahiriwa kunafaa sana kama ukiwa mshika sheria za Mungu, unaishi kwa tabia ya Mungu, kunafaa. Lakini kutahiriwa kwako hakufai chochote kama wewe umekuwa mvunja sheria, hauishi sawasawa na Mungu. Maana yake nini? Kutahiriwa maana yake nini? Wewe Myahudi anaitwa mcha Mungu, ndio aliyetahiriwa, ndio wenye tohara kwa mujibu wa amri 10 za Mungu. Hawa ndio wenye tohara, wanaitwa wacha Mungu hawa, na mataifa mengine yote ambao sio Wayahudi wanaitwa hawa watu wasio na tohara. Sasa neno la Mungu linasema kwamba kutahiriwa kunafaa kama ukiwa unamcha Mungu, unaishi kwa tabia ya Yesu Kristo. Wayahudi wanaonekana ni wacha Mungu, lakini ucha Mungu wao si kitu wala haufai, kwa sababu hawaishi kwa tabia ya Mungu mwenyewe, wanaishi kwa tabia ya Ibilisi, uchafu wa dunia, wanaabudu miungu, haufai kitu. Lakini kutahiriwa, huyu asiyetahiriwa na anaishi kwa tabia ya Yesu Kristo, anaishi kwa tabia ya Mungu wa Ibrahimu, huyo ni nani? Huyu kutokutahiriwa kwake kutaonekana kuwa ni kutahiriwa. Ndio neno linasema. Tusome tena zaidi mstari wa 26. Anasema, basi ikiwa yeye asiyetahiriwa huyashika maagizo ya Torati, je, kutokutahiriwa kwake hakutahesabiwa kuwa kutahiriwa? Irani anachukuliwa sio mcha Mungu, sio Mkristo, si ndio? Na katika tabia zake za kumcha Mungu anaishi kwa tabia za Yesu Kristo. Je, huyu hataonekana kuwa ni Mkristo wa roho? Huyu hataonekana kama ni mcha Mungu wa roho, sio kwa jinsi ya mwili, bali kwa jinsi ya roho. Kwa hiyo Kristo anajionea wivu kwa Irani kwamba yale anayoyazuia Kristo yasitendeke ulimwenguni, Irani anayafanya. Irani anatii hiyo sheria, Irani anatii hiyo amri. Lakini lile taifa alilokuja kwa taifa hilo akateswa hapo, akasulubiwa hapo kwa ajili ya ulimwengu, hilo taifa halimtii Yesu Kristo. Je, huyu anayedhaniwa sio Mkristo hatakuwa Mkristo? Mstari wa 27 unasema hivi, na yeye asiyetahiriwa kwa asili aishikaye torati, je, hata kuhukumu wewe uliye na kutahiriwa ukaihalifu torati? Maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara si ile nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo, katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa mwanadamu, bali kwa Mungu. Ilani kama hakuna mtu atakayemwambia huyu ni mwenye haki duniani, kwa sababu yeye anajulikana kwa jinsi ya nje, sio Mkristo. Kwa hiyo wanamuona kama ni mtu wa mataifa asiye na Mungu, kwa sababu yeye ni Muislamu.
Ni taifa la Kiislamu. Lakini maandiko yanasema hivi, kwa kuwa anashika tabia zote za Kristo, atakayemhukumu ni Kristo, atampa haki Kristo, sio mwanadamu, kwamba wewe uliishi kwa tabia zote za kwangu, wewe ndio mwenye haki. Kwa hiyo haki ile waliostahili Wayahudi itahama kama Wayahudi hawamtii Kristo kwa amri zake, na kama Israeli hawamtii, basi Kristo atawaacha. Na kama Irani ingawa anaonekana sio Mkristo, lakini anaishi kwa tabia ya Kristo, huyo ndiyo mwenye haki. Biblia inasema hivyo. Sio mwenye haki kuitwa tu Mkristo. Kuitwa Mkristo sio hiyo haki. Haki ni kufanya matendo ambayo Kristo amesema tuishi. Kristo amesema tuwe mashoga sisi. Kama Myahudi anasema ushoga ni sawa, Irani anasema hakuna ushoga, Urusi anasema hapa hakuna ushoga, hawa ndio wenye haki. Hawa ndio wana wa Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu ametajwa kuwa ni baba wa imani, baba wa mataifa yote ulimwenguni. Huyo, kwa nini baba wa mataifa mengi? Wale watakaoishi kwa tabia ya Ibrahimu, hawa ndio wana wa Ibrahimu. Wale watakao kuwa na imani ya Ibrahimu, hawa ndio Wakristo, hawa ndio wana wa Mungu. Israeli anaishi kwa tabia ya nani? Leo Ibrahimu akifufuka, akafufuliwa, akaonyeshwa hawa ndio wana wako, anaweza akakataa, akasema sio hawa, kwa sababu Ibrahimu hakuwa na tabia hii ya ushoga. Ibrahimu hakuhamasisha watu waishi kwa shoga, eti alimwabudu Mungu akiwa shoga. Hapana, Ibrahimu alifanya matendo mema na imani kwa Mungu, akawa mwenye haki. Wote watakaoishi kwa tabia ya Ibrahimu, hawa ndio wana wa Mungu. Irani anaishi akiwa na imani kwa Mungu wake, lakini huyo Mungu wake anasema hataki ushoga, na Kristo hataki ushoga. Wawe makini watu. Utabaki na jina tu wewe ni Mkristo, oh, mimi ni Mungu ndo alikuja hapa, Kristo alikuja hapa, alikuwa kwangu hapa, akaishi hapa, na Kristo mwenyewe unamkosa. Kuna maana gani? Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu
Watu wanatakiwa kujua, watu wanadanganywa, watu wanapotea. Israeli inapotea taratibu. Israeli inadili na mambo yasiyostahili yeye kudili nayo. Israeli ni taifa la Mungu, lilitakiwa kuwa ni taifa la kumcha Mungu. Nilitegemea Israeli itapambana kutetea Ukristo duniani kama Wairani wanavyofanya, wanatetea Uislamu wao. Wamesimama, wako tayari kufa Irani kutetea nini? Serikali ya Kiislamu na Uislamu duniani. Wamesimama, hawana Mungu, hawana Kristo, sawa, lakini wamesimama kumtetea huyo Mungu wao na huyo kiongozi wao wa dini hii ya Kiislamu. Israeli sioni popote. Israeli yanahusika tu, anataka tu kuwa bosi, anataka tu kuwa mkubwa, anataka tu kuwa tajiri, anataka kuwa taifa lenye nguvu duniani. Lakini taifa lenye nguvu inakusaidia nini kama Kristo humpeleki? Taifa lenye nguvu na ushoga unaazimisha hapa. Sasa huyu akiwa mwenye nguvu zaidi atakuja kutuambia kila taifa liazimishe maazimisho ya ushoga kila mwaka. Kama angekuwa ni taifa linalomtukuza Kristo, linataka kuwa taifa kubwa ili limhubiri Kristo kwa ulimwengu, mimi ningefurahi. Lakini saini na ishara iliyopo Israeli, wanaazimisha ushoga. Amerika anatukuza ushoga. Hawa wanataka wawe wenye nguvu zaidi duniani, tena wafanye nini? Kueneza uchafu, na Kristo anapotea. Wanataka kumfunika Kristo. Hawawezi kuwa wenye haki. Ndio maana Mungu anawahukumu, anawaadhibu kwa taifa ambalo wamelidharau. Na hii wajue iko ndani ya Biblia na imetabiriwa. Tusome Yeremia, tusome kitabu cha Yeremia 35. Kitabu cha Yeremia 35 kuanzia mstari wa 18.
Neno la Mungu nasema hivi: naye Yeremia akawaambia watu wa nyumba ya Warekabi, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, kwa sababu mmeitii amri ya Yonadabu baba yenu na kuyashika maagizo yake yote na kutenda sawasawa na yote aliyowaamuru, basi kwa sababu hiyo Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, Yonadabu mwana wa Rekabu hatakosa kuwa na mtu wa kusimama mbele zangu hata milele. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu, tumaini letu.
Unaweza usielewe hili neno anamaanisha nini. Mungu anamwambia Yeremia, waambie hawa wana wa Rekabu, waambie wamenifurahisha, wamenifurahisha, nimewapenda. Warekabu sio Wayahudi. Warekabu ni wageni waliokuwa ndani ya Wayahudi. Hawa sio Wayahudi, ni watu kutoka kabila lingine. Hawa watu Mungu anasema hivi, kwa kuwa mmeishika amri zote za Yonadabu baba yenu mwana wa Rekabu, mmezishika, hamtaki kuziachia, mmezitii. Hakika Yonadabu hatakosa mwana wa kusimama mbele zangu mimi. Anawabariki, sio Wayahudi hawa. Kwa nini anawabariki? Kwa nini anasema wana wa Rekabu lazima awe mmoja katika watu wangu, na wenyewe wataitwa wacha Mungu, wacha Mungu. Lazima mwana wa Yonadabu mmoja lazima awepo kwenye wana wangu mimi, na yeye ataitwa mwenye haki, na yeye ataitwa mcha Mungu, na yeye ataitwa Mwisraeli, na yeye ataitwa mwana wa Ibrahimu. Ingawa Warekabu sio wana wa Ibrahimu, lakini Mungu anawabariki, anasema nitawachukua katika wana wa Rekabu, nitawachukua. Kwa sababu gani? Mmenifurahisha, naona wivu mimi. Kwa nini Mungu anaona wivu? Anawachukua watu ambao sio Wayahudi wawe Wayahudi kwa jinsi ya roho. Kwa nini anawachukua watu wa nje anawafanya kuwa wenye haki, anawabariki? Kwa nini? Anasema hawatakosa hakika. Waambie hawa watu, mmenifurahisha, mmenifurahisha, nimeona wivu. Mambo mnayofanya watu wangu hawajawahi kufanya. Kwa nini? Siku moja, neno hili liko hivi. Siku moja Bwana akamwambia Yeremia, Yeremia, nenda katika nyumba ya Warekabi ukawaite, uwaingize katika nyumba hii, katika nyumba yangu, alafu ukaweke mbele zao mabakuli na vikombe, ukawape divai, uwaambie wanywe hiyo divai. Yeremia akafanya hivyo, akawaita wana wa Rekabi, wageni hawa, sio Wayahudi, akawaita kama Bwana alivyomwamuru. Akawaita, akaweka mabakuli, akaweka vikombe, akaweka divai, akawaambia kunyweni. Kiongozi wa wale wana wa Rekabu akasema hivi, hapana, hatuwezi kunywa, hatuwezi kunywa, hatuwezi kunywa kwa sababu Yonadabu baba yetu, ambaye huyo Yonadabu ni mwana wa Rekabu baba yetu, alikwisha kutuamuru sisi tangu zamani kwamba tusinywe divai, wala tusilime sisi, wala tusiwe na shamba, wala tusijenge nyumba, wala tusifanye kitu chochote ulimwenguni hapa, bali tuishi tu kwenye mahema. Hatutakiwi kunywa divai, hatutakiwi kulima sisi, hatutakiwi kuwa na mashamba sisi, hatutakiwi kujenga majumba sisi, hatutakiwi kujenga ufalme sisi. Yonadabu baba yetu ambaye ni mwana wa Rekabu alituamuru. Kwa hiyo sisi tunashika amri za baba yetu, tunashika amri zote alizotuamiri. Kwa hiyo sisi tunaishi tu hivi popote. Tena ametuambia mahali popote mtakapoona taifa lolote linawafaa kuishi, muishi pale kama wageni, ila msishughulike na chochote, muishi kwenye mahema. Kwa hiyo ndio maana tumemwogopa mfalme Nebukadreza, Tumemkimbia tukakimbilia hapa Yerusalemu, tunaishi hapa kwenye mahema. Sisi hatunywi divai kwa sababu baba yetu ametuzuia na tunatii amri za baba yetu. Yonadabu hayupo, ameshakufa miaka mingi. Rekabi ameshakufa miaka mingi, lakini hawa watu wanaishi kwa amri zote ambazo baba yao aliwaachia, wanatii zote. Mungu akasema, angalia hawa watu. Hawa watu wanamtii baba yao kuliko kitu kingine. Ingawa baba yao sio Mungu, ingawa baba yao sio mfalme, ingawa baba yao sio Mungu wa kuwaumba, lakini wameshika amri za baba yao, hawaivunji hata moja. Lakini mimi niliye Mungu, hawa Wayuda, hawa Waisraeli, hawa Wayahudi, hawa ni hawashiki neno langu niliowaamuru, wanalivunja kila siku. Lakini angalia hawa, baba yao sio Mungu, lakini wanashika. Mimi naona wivu, nawapenda hawa watu jinsi wanavyoshika neno la baba yao. Nilikuwa napenda Israeli wangeshika neno langu mimi niliye Mungu kama hao, lakini cha ajabu Israeli wenye Mungu hawashiki neno la Mungu, lakini wale watu wasio na Mungu wa Rekabi wanashika neno. Hawana Mungu wa Israeli, hawamwabudu Mungu wa Israeli, wao wanashika amri za baba yao Yonadabu kuliko kitu kingine. Ingawa hawana Mungu wa Israeli, wanaishi humo wakimwabudu nani? Baba yao. Wanashika, wanamtetea baba yao binadamu. Mungu akasema, hawa nimewapenda, hawana Mungu, hawana Mungu wa Ibrahimu, hawana mimi, lakini wana amri za baba yao na wanazishika. Angalia, unawaambia wanywe divai, wanagoma, wanasema baba yetu alituzuia. Hawa Wayahudi wenye amri za mimi Mungu, wana Mungu, wanavunja amri zangu, wanafanya wanachotaka, wanaleta ushoga, wanaleta miungu dunia, wanachanganyana na dunia, wanafuata kawaida za dunia, wameniacha mimi. Sasa nimewapenda hawa Warekabu, watu ambao wanazaniwa si kitu, watu wanazaniwa ambao hawana Mungu, watu wanazaniwa kwamba hawana Mungu kabisa, wanaabudu miungu, wanaabudu wanadamu. Nimewapenda hao kwa sababu wana utii mzuri sana. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu, tumaini letu.
Tusome hapa Mungu anachosema. Mungu anasema hivi, anasema hivi kuanzia mstari wa 16, Yeremia 35. Basi kwa kuwa wana wa Yonadabu mwana wa Rekabi wameitimiza amri ya baba yao aliyewaamuru, lakini watu hawa hawakunisikiliza mimi. Narudia, basi kwa kuwa wana wa Yonadabu wana wa Rekabi wameitimiza amri ya baba yao aliyowaamuru, lakini watu hawa hawakunisikiliza mimi. Kwa sababu hiyo, asema Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, tazama, nitaleta juu ya Yuda na juu ya wenyeji wote wa Yerusalemu mabaya yote niliyoyatamka juu yao, kwa sababu nimesema nao wasinisikilize, nimewaita wala hawakuniitikia. Angalia Mungu anavyosema. Israeli wanaye Mungu ambaye ni mimi Mungu wa mbinguni, ambaye mimi Yesu Kristo, lakini hawa watu hawasikilizi neno langu, hawatii amri zangu. Sasa nitaleta mabaya yote niliyoamuru kwamba wakiniacha nitawaadhibu. Na hawa Yonadabu, watoto wa Yonadabu, hawa Rekabi, kwa kuwa wameishika amri ya baba yao wala hawataki kuiacha hata moja, ingawa baba yao sio Mungu, ni miungu wanaiabudu. Na hawa Warekabi hawana Mungu wa Ibrahimu, hawana Yesu Kristo, hawaitwi wa Kristo, hawaitwi wacha Mungu. Sasa nimewapenda hawa Warekabi kwa kuwa ni watiifu kwa baba yao. Je, kama nikiwafanya wawe wangu, si ndio watakuwa watiifu zaidi? Kama baba yao sio Mungu, wanaabudu miungu isiyo na uzima, na wao sio Wakristo, wanamtii baba yao namna ile.
Lakini hawa Wayahudi wanaye Mungu mwenye uzima, Yesu Kristo, hawamtii Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo anasema, sasa nimewapenda Warekabi, nimewapenda Warekabi jinsi walivyokuwa watiifu kwa baba yao, sasa nitawafanya wawe wangu. Damu ya Yesu Kristo. Hili neno Wayahudi wanalijua, na huu ndio unabii unatimia leo. Warekabi wanaingizwa ndani ya kundi la Mungu, kundi la Kristo, waitwe wenye haki. Warekabi wale walionekana hawana Kristo, sasa wanaletwa ndani, wanaonekana ni Wakristo. Warekabi walioonekana sio wana wa Ibrahimu, sasa wanaletwa ndani ya kundi, wanaitwa wana wa Ibrahimu. Yesu Kristo anatamka, anasema, Yonadabu hatakosa mwana wa kusimama mbele yangu. Yesu Kristo anawabariki, Mungu anawabariki hawa, anasema hawa nitawafanya kuwa watu wangu, nitawafanya kuwa wana wa Ibrahimu, kwa sababu wana utii mzuri. Hawa Warekabi leo ni wakina nani? Hawa Warekabi ndio hao wanaowaona Wairani wasiokuwa Wakristo. Hawa ndio kama Wairani hao wanaoonekana kuwa sio Wakristo, hawana Kristo, ni Waislamu, lakini watiifu kwa Mungu wao kuliko kitu chochote. Wanamtii huyo Mungu wao ambaye sio Kristo, wako tayari kufa kumtetea huyo Mungu wao na hiyo dini yao. Sasa Yesu Kristo anaona wivu, anasema hakika hawa wanamtii binadamu, wanamtii huyo Mungu wao, lakini mimi Kristo niliyewaumba watu wote, ambao mimi nimewapa Wayahudi neema ya kuitwa taifa la Mungu, na hawaniabudu. Sasa nitakachofanya ni hiki: katika wale wana wa Irani, wale wana wa Irani wale Waajemi wale, hatakosekana mtu atakayesimama mbele yangu, na huyo ataitwa Mkristo, na huyo ataitwa mwana wa Mungu, na huyo ataitwa mcha Mungu kutoka Irani. Sasa Irani wale wako Wakristo kule kule ndani ya Irani kuna Wakristo tayari, Mungu amekwisha kuwaweka kule Wakristo, na hawa Wakristo leo ndio wanainua mikono wanamwomba Mungu. Mungu, taifa letu linapigwa, Mungu uliyetupa, wanalitia jina la Yesu Kristo. Mungu sikia, Israeli hawa ni wakorofi na Marekani wanatuvamia sisi, ingilia kati, saidia taifa letu, bariki viongozi wetu, bariki jeshi letu, tuilinde taifa letu, bariki viongozi, wape hekima. Wakristo wa Irani wanamlilia Mungu aliyewapa neema leo wawe wana wa Ibrahimu. Sasa Irani itabarikiwa kutokana na maombi ya hawa Wakristo waliopata neema kutoka Irani, kutoka kwa Yesu Kristo kule Irani. Watu wanatakiwa kuwa makini. Yesu Kristo anamwambia Yeremia, kwa kuwa hawa Warekabi wamemtii baba yao hivi, ingawa baba yao siyo Mungu, ni miungu tu, kwa sababu ni binadamu aliyekufa, wanamtii hivyo. Nimeona wivu, nimewapenda, nitawafanya kuwa watu wangu ili wanitii mimi. Nitawafanya kuwa wana wa Ibrahimu, wana wa Yesu Kristo, nitawafanya kuwa Wakristo. Leo Kristo amefanya wako Wakristo ndani ya Irani, wako Wakristo ndani ya Irani, yako makanisa ndani ya Irani. Ingawa taifa lenyewe linaonekana ni taifa la Kiislamu, sawa, ndio Warekabi hao, lakini ndani ya Wairani kuna Wakristo wanalipenda taifa lao na wanalitia jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo hapendelei, atawasikia na atawabariki, na ndiyo maana unaona Irani ina nguvu. Marekani anapigwa asivyotarajia, Israeli anafumuliwa asivyotarajia. Kwa nini? Wamemwacha Mungu, wanaishi kwa tabia ya kuzimu. Unawezaje kuhamasisha ushoga? Wakristo wale waliokuwa Irani wanaliitia jina la Yesu Kristo, na Yesu Kristo ataliangalia neno lake atalitimize.
Yesu Kristo ataangalia hili neno, niliwaita Warekabi walioabudu baba zao, waliokuwa sio wana wa Ibrahimu, niliwaingiza ndani ya kundi langu la watu wangu, waitwe wana wa Ibrahimu, waitwe wenye haki, waitwe watakatifu. Niliwabariki kwa sababu walikuwa watiifu kwa Mungu wao, hawakutaka kumwacha. Na kwa sababu hiyo niliona wivu na niliwapenda watu wangu hawa Israeli, ingawa na Mungu wa kweli walinidharau. Niliposema hawakunisikiliza, amri zangu hawakushika. Sasa nikawachukua watu wa nje nikawafanya kuwa wana wa Ibrahimu. Hata leo ni hivyo hivyo. Irani inakataa uchafu wote ambao Kristo anaukataa. Irani anakataa uchafu wote ambao Mungu hautaki. Ingawa Irani sio Wakristo, sasa Mungu amewapa neema. Ndani ya Irani kuna Wakristo wamekwisha kufanywa kuwa wana wa Ibrahimu, na ndio sasa wanakuwa, Ibrahim ni baba wa mataifa mengi pamoja na Irani, kwa sababu kule kuna watu wa Kristo wanaliitia jina la Yesu Kristo, na watakapoliitia juu ya taifa lao ambalo linapigwa, Mungu atalibariki hilo taifa na atawaadhibu hao wanaoonekana ni Wakristo nje tu, ndani wanamng'ong'a Yesu Kristo, ndani wanamdhihaki Yesu Kristo, hawampendi Yesu Kristo. Hawa wataadhibiwa. Na nikuambieni tu ukweli, Amerika asipokaa sawa atakatwa mikono na miguu, atarudi nyumbani akiwa hana mikono hana miguu. Kwa sababu gani? Amemwacha Mungu. Israeli ataanguka mpaka watakapotubu waache huo uchafu wao, kwa sababu Warekabi wale wasio na Kristo walifanywa kuwa Wakristo na Mungu mwenyewe. Warekabi wale waliokuwa sio wana wa Ibrahimu kwa jinsi ya mwili, Mungu akawafanya kuwa wana wa Ibrahimu kwa jinsi ya roho. Irani hao wanaodhaniwa sio Wakristo, Mungu atawachagua watu kule watakuwa Wakristo, na wapo Wakristo Irani, wanaomba kwa Mungu Yesu Kristo, na Mungu atawabariki, atatimiza hili neno. Israeli wanatakiwa kuacha uchafu, waache kuiga dunia, waache kuiga tabia ya dunia. Israeli inatakiwa kuwa taifa la kutetea tabia ya Yesu Kristo. Israeli, Wayahudi wale wanatakiwa kuwa na kazi moja tu, kuhakikisha tabia ya Yesu Kristo, tabia ya Mungu wa Ibrahimu, tabia ya Ibrahimu iwepo ulimwenguni, sio tabia ya shetani. Hiyo watu wanatakiwa kujua. Kwa hiyo nikisoma hili neno na kuja kugundua haya maneno yanatimia. Warekabi walipendwa sio kwa sababu walimtii Mungu. Mungu aliwapenda jinsi walivyo watiifu kwa baba zao. Akasema, kwa utii huu mnamtii baba yenu namna hii, na baba yenu sio Mungu tena, hawezi kuwapa uzima wa milele, hana uzima wa milele, na yeye mwenyewe kafa, na mnamtii hivi, hamjaacha sheria yake hata moja. Nyinyi mnafaa kumwabudu Mungu wa mbinguni, mkimtii huyo mpate uzima wa milele. Akasema, nitawachukua niwalete kuwa wacha Mungu. Warekabi wakaunganishwa kuwa wana wa Ibrahimu wa Israeli, na Waisraeli wenyewe wakaadhibiwa, wakaangamizwa. Yatatokea. Huu ni unabii ambao unatimia sasa hivi. Warekabu ni kila mtu asiye Mkristo anayeishi kwa tabia ya Kristo, na Mungu atamfanya kuwa Mkristo. Hilo watu wanatakiwa kujua. Warekabi ni watu wa mataifa wanaodhaniwa kuwa wao sio Wayahudi, sio wacha Mungu. Hawa wana imani kubwa katika miungu yao. Hawa Warekabi wa dunia hii, kwa sababu ya utii wao kwa miungu yao, Mungu atawabadilisha kuwafanya wawe watiifu kwa Kristo. Mataifa yanayoishi kwa tabia zote za Kristo, Mungu anawaonea wivu, anawapenda na atawabadilisha kuwa Wakristo. Kila mtu anayeishi kwa tabia ya Kristo, hata kama hakuwa Mkristo, Mungu atampa neema ya kuwa Mkristo. Warekabi waliishi kwa tabia yao, hawakuwa na Mungu wa Ibrahimu, lakini kwa ule utii waliokuwa wanamtii baba yao, Mungu aliwapenda akawafanya kuwa wana wa Israeli kwa jinsi ya roho, kwa jinsi ya roho, sio kwa jinsi ya mwili, kwa sababu kwa jinsi ya mwili Wayahudi walimkataa Mungu. Kwa jinsi ya roho Mungu akawafanya Warekabi wawe Wayahudi. Kwa hiyo maana yake nini? Waisraeli, Wayahudi wale wakimwacha Mungu, Mungu atajitafutia watu kutoka kabila lingine, kutoka nje, atawafanya kuwa wana wa Ibrahimu.
Wakumbuke neno alilomwambia Musa. Israeli walipomwacha Mungu jangwani, Mungu alisemeje? Acha niwaue wote hawa Musa, alafu kupitia wewe nitaanzisha taifa lingine. Hii maana yake nini? Mungu anaweza kuwakataa hawa na kuwaleta wengine wasiodhaniwa ni Wakristo wakawa Wakristo, kwa sababu Yesu kasema, na zizi lingine ninalo na kondoo wengine ninao, sio wa zizi hili. Nyinyi ni Wayahudi, ni zizi langu ndio, lakini nina kondoo wengine ambao sio wa zizi hili. Anamaanisha watu wa mataifa. Sasa kama watu wa mataifa wanaishi kwa tabia yote ya Yesu Kristo, Mungu atawapa neema, atawavuta na kuwafanya kuwa Wakristo wa kweli. Ilani kama wanaishi kwa tabia ya Yesu Kristo hii ya kukataa ushoga, Mungu atawaokoa, atawatetea, atawabariki na wataendelea kudumu, watakuwa Wakristo wenye haki kwa jinsi ya Roho. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu iendelee.
Marekani atashangaa anavyopigwa. Atatoa sababu nyingi sana, lakini ndo anapigwa na Mungu. Kama Mungu alivyosema, Wayahudi nitawaangamiza. Amesema hapa, tusome. Anasema hivi, anasema mstari wa 17, Yeremia 35 mstari wa 17. Kwa sababu hiyo asema Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, tazama, nitaleta juu ya Yuda na juu ya wenyeji wote wa Yerusalemu mabaya yote niliyowatamkia juu yao, kwa sababu nimesema nao wasinisikilize, nimewaita wala hawakunitikia. Mungu atatimiza hili neno, atawaadhibu Wayahudi, atawaadhibu Israeli wale, atamwadhibu Marekani tena, atamkatakata kweli kweli, kwa sababu hana adabu kwa Mungu, hamwogopi Yesu Kristo. Na Israeli wale, kuanzia na mtu mmoja mmoja, wale wa Irani, wale wa Irani, taifa la Irani lile linalozaniwa sio wa Kristo, kuanzia na mtu mmoja mmoja, kwa sababu wana imani na Mungu wao, wanamtetea Mungu wao hadi kufa, wanalinda tamaduni yao za kidini, wanatetea, wanasema huyu ndio Mungu wetu. Mungu anawatamani. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja atapata neema, atakuwa Mkristo kwa sababu wanaishi kwa tabia ya Kristo. Na Marekani anapotea. Mungu atainua taifa lingine kuwa taifa lenye nguvu, lile linaloshika amri zake. Urusi itainuka. Urusi itainuka kwa sababu inatetea neema ya Mungu, inatetea amri za Mungu, anapinga ushoga. Kwa hiyo kwa nini asimpe Urusi ndio atawale dunia? Kwa sababu anapinga ushoga, anapinga ushetani. Kwa nini asimpe? Ndio, Israel anataka ukubwa lakini anahamasisha ushoga. Marekani anataka ukubwa lakini anahamasisha ushoga. Urusi anakataa ushoga. Kwa nini Mungu asimwite huyo ni mwenye haki wake, Mwisraeli wake kwa jinsi ya roho? Watu wajue Irani anawapiga kwa sababu Mungu ameipenda. Na huko wako Wakristo wanaoiombea taifa lao, Mungu atawasikia kwa sababu amewaunganisha na Kristo. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Mungu atubariki sana. Mungu atupe hekima. Tuiombee taifa la Irani, tuliombee watu wa Irani, tuwaombee watoto wakubwa na kwa wadogo pia, tuwaombee wanawake, wanaume, tuwaombee watu wote, hata Israeli. Wako wanawake wanateseka na watoto wanateseka na wakubwa na wazee wanateseka ndani ya Israeli. Wanakimbia huku na huku, sio wote wabaya, ila serikali yao ndio baya. Wayahudi sio wabaya, ila serikali zao. Wako Wayahudi wanamlilia Yesu Kristo na anawajua, sio kwamba wabaya, ila serikali ndio mbaya, inakabilisha uchafu. Wako watakatifu ndani ya Amerika, wako watakatifu, shida ni serikali hizi. Kwa hiyo tuombe kwa watu wote, tuombe kwa watu wote, kwa sababu wote ni mataifa ya Mungu, wote waliumbwa na Kristo, wote wanapumua pumzi ambayo Kristo ametupa, wote ni wana wa moja Yesu Kristo. Tuombe kwa ajili ya ndugu zetu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.